Wana ODM tunaunga mkono na tumepatia kinara wetu Daktari Oburu Oginga mamlaka ya kuongea na vyama zingine kuanza na chama cha UDA ili tutengeneze serikali ambayo ni serikali ya kujali Wanakenya wote. Hatutaki wale ambao wanaleta siasa ya ukabila, siasa ya shares. Sisi tumeambia kinara wetu ya kwamba tuko na vyama ambazo hatutaki kupatia wewe ruhusa ya kuongea nayo. Wale jamaa wa shares na wale jamaa wa ukabila hatuwataki hapa. Tunaunga mkono rais kwa shughuli yake ya kuunganisha Wakenya wote, ili safari ya Singapore ambayo tumeanza lazima tutatimiza. Muko na rais.
Mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama watu ya broad based hatuna tashwishi ya kwamba serikali ya 2027 itatengenezwa na wale watu wako katika mrengo ya broad based, vile walishinda Malava, vile walishinda Mbeere, vile walishinda Kasipul. Sisi hakuna siku kama ODM tutaungana na watu ambaye wanagawa Wakenya kwa mambo ya ukabila. Na kuna wengine wanasema tuongee na hawa, tutaongea na hawa namna gani kama wako na watu ya shares na watu ya ukabila wako ndani yao? Sisi tumeamua tutaenda kwa hiyo barabara.
Wakati eneo zingine walikuwa wakienda kuchukua vitambulisho, walikuwa na process moja. Sisi watu ya kaskazini tulikuwa tunapitia process mbili, na hata ukimaliza hiyo process mbili unaweza ukanyimwa hiyo kitambulisho. Rais alipochukua usukani akasema, nimetoa mambo ya vetting ya ID, manake watu ya kaskazini pia ni Wakenya. Tukampendea hiyo, jambo la kwanza. Jambo la pili, akatuambia yeye nia yake ni kuunganisha Kenya na Wakenya wakuwe kitu kimoja. Sisi hiyo maneno ilitufurahisha, manake miaka 60 tulikuwa tunaekwa Kenya hii kama second class citizens, tulikuwa hatuna haki kama watu wengine.
Sisi kama Mulembe Nation, we have made a decision that this time we are not going to talk about entertainment politics. Tunataka politics ya development na politics ya kuchukua power. Kwa hivyo tukiwa hapa na Mheshimiwa Khamala ni statement kwamba we want development, we want power and not populist politics kila wakati kama kila wakati.